Tumekuwa na uzoefu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wa sisi viongozi kualikwa kwenye mijadala mbalimbali ya sekta ya madini kwenye mataifa mbalimbali. Ziko platform za kidunia. Mtaitwa, mtaenda Canada kwenye mkutano wa PDAC, viongozi wote wa Afrika mnakutana kule, mnaenda kujadili rasilimali za madini zilizoko Afrika. Kitoka hapo mtakwenda kwenye mkutano unaitwa Top Mining African Summit, mtakwenda kule mtajadili uchimbaji wa madini kwenye nchi zenu za Afrika. Mtatoka hapo mtakutana Indaba South Africa, mtakwenda mtakutana huko na kujadili masuala yenu ya uchimbaji madini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukaona muda umefika sasa sisi wenyewe Waafrika wenyewe tukutane tujadili fortune ya madini yetu hapa Afrika na tukubaliane wenyewe njia sahihi na njia nzuri ya kuyafanya madini haya yaweze kuleta manufaa makubwa kwetu. Kwa hiyo tulianza na mikutano hii toka mwaka 2019 20, na huu ni mkutano wa tatu. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumegawa jarida hili ambalo lipo, watapewa washiriki wote, linaloonyesha yale tuliyojadili mwaka wa jana. Tunatamani Mheshimiwa Makamu wa Rais, mikutano hii isiwe tu fursa ya kukutana na kupiga picha. Lazima tujihoji. Tulivyokutana mkutano uliopita, ni jambo gani jipya lililotokea linalosababisha sekta kukua? Kwa sababu maana ya kukutana hapa kama sekta haibadiliki wala uchumi hauchangamki haina maana yoyote. Ndio maana tunataka tuyadokumenti yote ambayo tumeyazungumza, na mwisho wa siku tujipime baada ya mwaka, tulikuwa wapi, tuko wapi na tumefika wapi. Mengine ameyaeleza hapa Katibu Mkuu mafanikio tuliyokuwa nayo. Ushiriki umeongezeka. Na hii nataka niwahakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata jana aliyekuwa waziri wa madini wa Uganda alinipigia simu akaniambia nina miss hiyo moment ya kuja, na wao wanatufuatilia kutoka hapa. Na nachukua nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri wote wa nchi za Afrika ambao wanatufuatilia hivi sasa. Ni kutokana tu na restrictions za nchi zao kwenye jambo hili la COVID, walitamani wawe pamoja na sisi hapa. Na mimi nataka niwahakikishieni wadau wote wa uchimbaji madini mlioko hapa, mkutano huu ni wenu, mkutano huu ni wetu sote. Mafanikio yote tulionayo kwenye sekta ya madini hayatokei bila wadau wa madini ninyi kushiriki. Muutumie mkutano huu kusema kwa uwazi na kwa haki changamoto mnazokutana nazo. Lakini kama kuna jambo jema moja zuri limefanyika, tuiseme kwa hakika ili wenzetu wajue Tanzania inapiga hatua. Usiwe mkutano, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuwa nawaambia wenzangu, usigeuke kuwa mkutano wa kupambana, kusifiana, haitatusaidia. Tunachotaka ni kuona sekta hii inatoka hapa ilipo inakwenda hatua ya mbele zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba pia niwaombe wadau wetu wote tulioko hapa. Mheshimiwa Rais ametupa fursa ya kuchimba madini na kufanya biashara ya madini. Tuitumie fursa hii kwa uaminifu. Tuitumie fursa hii kuhakikisha kwamba wote tunanufaika na sekta yetu ya madini. Viongozi wa serikali, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawalea na kuwaelekeza. Sekta hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa asilimia zaidi ya 90 inaendeshwa na sekta binafsi. Ni watu binafsi walioamua kuweka fedha zao kwenye uchimbaji kwa kuriski ili serikali iweze kupata kodi. Ni lazima tuwalee. Mahusiano yetu na sekta binafsi ni lazima yawe ya kirafiki, mahusiano yawe ya kikuleana. Lakini wale ambao ni wachache wanaotaka kuturudisha nyuma, tushughulike na wao mmoja mmoja kuliko kuwachukua wote kama watu wahalifu na watu ambao tukikutana nao tuna sura za kununa. Tunatamani sekta hii iwe sekta rafiki, ifanyike kwa uwazi, na kila aliyeweka shilingi yake, kila aliyeweka dola yake aione inarudi ikiwa na faida juu yake. Tunasikitika yako matukio ya utoroshaji ambayo yameendelea kutokea hapa nchini. Naomba nichukue nafasi hii kulaani wale wote ambao wanaturudisha nyuma. Jumla ya matukio 102 ya utoroshaji wa madini yametokea hapa, na madini yaliyokamatwa na kutaifishwa yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 20 na karati zaidi ya 6,000, kilo zilizokamatwa za madini zaidi ya 163. Na ukikuta Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanaofanya hivyo ni mtu mmoja, wawili, wanakubaliana kwa ajili ya kufanya uhalifu huo. Mimi ni wanawaambia wachimbaji, utoroshaji wa madini wote tuseme zilipendwa. Wote tuseme zilipendwa. Wote tuangalie mbele. Hakuna kitu ambacho mchimbaji wa Tanzania alikihitaji amekikosa kwenye uchimbaji wa madini. Niwaombe sana wale wote ambao wanataka kuleta madini yao kutoka nchi mbalimbali, majirani zetu wa nchi wanaotuzunguka. Tanzania tunayo masoko mazuri Ambayo yanafanya biashara ya uuzaji na ununuzi wa madini. Njooni kwenye masoko yetu kwa wazi, mnunue bila kificho, wala msikubaliane na mtu yeyote anayewaita kukutana kwenye mahoteli kwa ajili ya kufanya biashara ya madini. Kufanya hivyo mtakuwa mna riski fedha zenu na mwisho wa siku mtaangukia kwenye mikono ya sheria ambayo haitakuwa jambo jema. Tunawaita na tunatoa wito, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe una sauti kubwa. Tunatamani wakaribishe watu wote kutoka nchi mbalimbali waje kuuza madini yao hapa kwetu, kwa sababu ni mahali salama na wala hakuna mtu ataibiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo mafanikio mengi kwenye sekta ya madini. Ukuaji wa sekta ya madini umeendelea kukua, na katika sekta iliyokuwa kwa kipindi kilichopita, sekta ya madini imeongoza kwa kukua kwa asilimia 17. Sekta ya madini ndio sekta iliyoongoza kwa kuleta fedha za kigeni. Maduhuli ya serikali yameongezeka kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 528. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukizungumza local content kwenye sekta ya madini inaendelea kusimamiwa vizuri, na niwashukuru sana wachimbaji wakubwa wa migodi kwa kuitikia wito wa serikali. Na kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, zamani tulikuwa tunafanya CSR kama kiini macho. Unakuta mgodi mkubwa CSR waliofanya au mchango kwa huduma ya jamii wamepeleka uniform za wanafunzi, socks zile za pundamilia na kadhalika. Baada ya miaka miwili mitatu hawana soksi, hawana uniform, lakini ukiona kwenye vitabu vyao wanasema tumeshirikisha jamii na picha zimepigwa, watoto wetu wameshikilia uniform. Mheshimiwa Rais amefuta utaratibu huo. Leo tunataka uwekezaji uwe kwenye vitu vinavyoonekana.